Kama ambavyo unafahamu, show ya burudani hapa nyumbani Tanzania. Hii ni saa ya pili na tunapoianza saa 10 hii, basi tunakuwa tunagawa code, au sio? Tunakuwa code za kutoka maeneo mbalimbali ili na wewe upate kufahamu nini kinaendelea. Powered na Serengeti Lights. Kunywa kistaarabu, haiuzwi kwa wenye umri chini ya miaka 18. We light your vibe, we light your mood. Kwa hiyo kila kitu hapa kipo sawa, kiko fresh. Tunaanza na code kutoka wapi?
Tunaanza na kodi kutoka Portugal. Portuguese.
Bwana Cristiano Ronaldo.
Yeah man. Leo tunaanza na kodi kutoka pande za Ureno, au sio? Noma kabisa. Mi kodi yangu ya leo na energy kutoka Serengeti Light kwa sababu wana light up my imagination. So niko hapa mimi na imagine kama niko zangu Portugal, kumbe nimekalia kiti cha enzi. Au vipi? 92.1 hapa. So kodi kutoka Portugal inatoka Afro Nation. Najua kila mtu anaijua Afro Nation Festival ambayo inafanyikaga mara nyingi kila mwaka kwa ajili ya kucelebrate to culture na muziki kutoka Africa ili dunia iweze kujua nini tumebarikiwa nacho.
Yeah. Yeah.
So Afro Nation imetoa mkeka sasa wa wasanii watakao perform kwenye jukwaa la Afro Nation tarehe 9 hadi tarehe 11 mwezi wa 7 nchini Portugal. Na this time imekuwa ni tofauti kidogo kwa sababu Afro Nation inasherehekea anniversary ya miaka 5 toka imeanza kuandaa hizi show kwa ajili ya kusherehekea na kutangaza muziki wa Afrika, yeah, culture, vyakula na vitu kama hivyo.
Okay.
So ilianza mwaka 2020, this time ni 2025, kwa hiyo na adhimisha miaka 5 ya Afro Nation au APN, umenielewa? Na mara zote waga inafanyika Portugal. So wasanii watakao perform kwenye anniversary ya miaka 5 ya Afro Nation ni Burna Boy kama kawa, yeah man, Chris Brown, yeah, Chris Brown pia ndani, Davido ndani, Tems ndani.
Oh yeah. Odogu. Woo! Acha. Ah. Kama kawa.
Exactly. Kama unakumbuka jana nilisema Davido amejitoa kwenye show yake yeye, Mary J Blige pamoja na 50 Cent, lakini huku atakutana pia na Mary J Blige kwa sababu yupo pia, yeah, na wasanii wengine kama nani huyu Uncle Afro naye atakuwepo ndani, of course Say Vibes naye atakuwepo ndani, kuna DBN,
Na 50 Cent. Oh yeah. Uncle Awful. Oh yeah. This time around Diamond hajapata nafasi.
nope, hayupo ndani.
King Kiba
Hapana, hatuna msanii yoyote kutoka East Africa, sio Tanzania tu.
kutoka East Africa. Oh yeah, so kweli.
No, hatuna.
Hata kina BN.
Na hatuna msanii yoyote kutoka East Africa ambaye ataenda kuligrace jukwaa la Afro Nation anniversary ya miaka 5.
Woo!
So hii ni kitu kikubwa sana, lakini ni kitu kidogo cha kutusikitisha wa Tanzania na East Africa Zone, kwa sababu lengo la Afro Nation ni kucelebrate culture ya Africa.
Of course. Ya Afrika.
So kama tayari West Africa, South Africa na Central Africa wana watu, then why not East Africa?
Bidi tuwepo na watu kutoka East.
Kwa sababu ni anniversary sasa ya toka ili tamasha limeanzishwa hadi leo hii, of which sio mbaya pia.
Yeah. Diamond ameperform kwenye hilo tamasha kama mara mbili tatu, si ndio?
Mara mbili, yeah. Yeah, ameperform.
Yeah, so ilibidi na huu ndo wakati kuna magoma ameenda kama hivyo Komasava, mtu kama BN, mtu kama Khaligraph Jones, unanielewa bwana?
Yeah. Yeah. Yeah.
Ilibidi wapate watu nafasi waondoke kabisa.
Mambo ya connection nini mzee wangu?
Of course, connection ni muhimu.
Au sometimes kulipia na mafedha. Oya, naomba hiyo nafasi bana,
Sasa taarifa
Yeah.
tuondoke.
za ndani sana unaambiwa hata wasanii wakubwa ambao leo tunaona wanatokea kwenye shows kama hizi, mara ya kwanza walianza kwanza kuforce hizo nafasi kwamba yo sawa, najua kuna list watu wamelipwa, mimi sitaki hata kulipwa, na ikitokea kama natakiwa nilipie hiyo nafasi pia I can pay, ili mradi tu mimi nipate hiyo spotlight exactly, kwa sababu itaenda kunitengenezea vitu vingi.
No. Oh yeah. Nipe hizo dakika.
Nimesikia watu kama kina Diamond pia wamewahi kufanya mashow kibao ya bure ili kuweza kupata michongo kama hiyo.
Of course. Davido mbona mwenyewe ashazungumza hapa kwenye interview kwamba kuna vitu nilikuwa nalipa, sometimes nalipa hadi nyimbo zichezwe.
Exactly. Yeah man.
Ni namna ya kutafuta tu njia ili tuweze kujipata. Tukishajipata ndo tunakuwa tumejipata, na wewe sasa ndo unapatikana. Au vipi bana? Nayo kodi ya pili ikiwa powered na Serengeti Light au vipi bana, kutoka Plus One Marekani. Marekani. We all know kwamba R. Kelly ni moja kati ya miongoni mwa wafungwa ambao wamefungwa kwa kesi zile ambazo amewahi pia I mean, hey,
The storm is still there. It's not over.
R. Kelly bado yuko gerezani.
Nah. The storm is over.
Yani the storm is over. Hey bwana.
Da, bana, pole nyingi kwa mzee wetu bana.
Unanielewa bwana? Hey. Noma kabisa.
Da.
Naamini R. Kelly bado yuko jela. Kuna nani tena pia bado yuko jela? I mean, Tory Lanez, unanielewa?
Noma sana.
Okay, yeah.
Ambaye pia naye ndo alichoma mpaka mavisu gerezani. Yaani kuna vitu vingi, kuna mbanga nyingi Marekani.
PDD.
Diddy pia naye bado watu hawajamwachia, bado wako kwenye eti atulie.
Adidi kidogo atulie.
Noma.
Kidogo.
Najua kwa nini wanasema atulie.
Adidi bana.
Vitu vingi.
Vitu vingi.
Hatari sana. Sasa bana, sijui inakuwaje lakini Nashindwa kupata elimu ya wazi ya kujua nini ambacho kinaendelea, kwa sababu unapewa taarifa kwamba R. Kelly alizidishiwa madawa mwilini. Unanielewa vizuri? Yani akawa overdosed.
Yeah.
Yani ukipiga unaambiwa tatu moja mara tatu, unapiga tatu mara moja.
Mara moja, yeah.
Kwa hiyo lazima uji overdose.
Ah, hiyo mbaya sana.
Yeah.
Lengo likiwa nini?
Sasa hapa ndo ambacho kinanipa maswali mengi kwamba imekuwaje akazidishiwa madawa mwilini tena na askari walioko jela. Walikuwa wanampa dawa akiwa anaumwa, moja, au la pili ndo zile mitikasi ambazo ukiwa gerezani pia kuna wana wengine wanakutafuta kama ambavyo imetokea kwa Tory Lanez, unanielewa?
Kwa Tory, yeah.
Au shida ni nini?
Yeah.
Unanielewa? So bado sijapata majibu ya moja kwa moja kwamba lipi, lakini unaambiwa kwamba amezidishiwa madawa na maaskari wa gerezani ambapo amefungwa pale kwa lengo la kumdhuru.
Da.
Unanielewa bwana? Kwa hiyo ina maana bado kuna watu pia wanatamani yeye apotee.
Kesi ya R. Kelly na Tory kama vinafanana. R. Kelly, kama unakumbuka, wiki moja iliyopita ilikuwa reported kwamba maaskari wanajaribu kumtoa uhai wake. Kwa hiyo wanasheria wake wakawa wanaomba kama kuna namna anaweza akapewa kifungo cha nyumbani ili awe salama. So exactly, baada ya hayo majaribio akawekwa karantini. Unajua mle gerezani pia kuna sehemu ambapo unaweza ukawekwa mwenyewe.
Yeah, truly.
So aliwekwa mle Juni 10 na Juni 12 ndio ikatokea hichi kilichotokea na staff wa lile gereza. Maanake wanasheria wake wamekezia kwamba bado zile njama za kumteketeza zinaendelea.
Bado watu wanaendelea.
Noma sana.
Anyway, sawa bwana, sijui itakuwaje, lakini ni kuna namna ya kuweza kuendelea kumwombea. Ana mchango mkubwa kwenye game,
Yeah.
Big time.
amefanya vitu vikubwa vizuri, na sisi ukimtaja R. Kelly kwa Tanzania lazima tumkumbuke kwa sababu unaikumbuka 18 ambapo Mfalme King Kiba pia alihusika, na ukiona msanii kama yule anamwambia bwana Kiba fungua verse.
Yeah. Yeah.
Yaani neno fungua verse.
Ah, bongo mliongea hilo. Ah, la kufungua vesi.
Yani sasa unafungua verse mbele ya mtaalamu.
Ah.
Pale kuna kina Navio, walikuwa kina Amani, kina
Mliongea sana.
Fali.
Fali, alafu unaambiwa mtaalamu fungua verse.
Yeah.
Alafu acha tu kufungua verse. Unaambiwa kule hebu piga hizo clips hizo. Hebu nipe hizo mabaki yao ya hatari.
Noma. Asa kitaalamu naambiwa ukikutana wimbo wenye wasanii wengi, mwangalie aliimba chorus, aliyefungua na aliyefunga.
Sasa hapo ndo mfalme anaji. Sababu kuna zile
Ah, wakati kale vipi Sadala?
oya wewe uta jump in hapo. Wewe utatokea jump cut kama jini.
Ah, bana noma sana.
Ogopa neno jump cut.
Oh.
Unaingia unasepa. Bado kodi ya pili hiyo.
So kwa sababu hiyo tunampa heshima yake R.
Of course.
Kelly, au sio?
Yani sisi ukimtaja lazima tumkumbuke.
Yeah.
Ba tuko powered na Serengeti Lights, the code time hii hewani tunakupa code sasa hivi kutokea pale pale +1 Marekani. Unaambiwa mtandao wa kusambaza na kuuza muziki duniani Spotify wametoa mahesabu ya monthly listeners kwenye profile za wasanii.
Hapa ndo kipengele.
Sio tunaelewana vizuri?
Yeah.
Hapo sasa ndo wewe bwana mkubwa. Mimi mkubwa, haya njoo hapa sasa.
Yeah.
Da.
Haya, hawa ndo wanaokushabikia. Hao ndo wale tunakukubali. Wewe noma.
Alafu sasa wamechoresha zaidi kwa sababu sasa hivi ukiingia kwenye Spotify kwenye profile ya msanii unakutana na hiyo option ya listi ya muziki, events na bidhaa za msanii.
Yeah.
Kwa hiyo wewe nenda kachungulie pale wa kwako vipi?
Yupo.
Noma.
Mahesabu ya mwezi kaka.
Yeah.
Kila mwezi yanawekwa pale. Wasanii watu wangapi wamesikiliza na nini hivyo.
Lakini ni kitu kizuri. Nafikiri inakupa pia upana mkubwa kama artist kuweza kujua wangapi wananisikiliza, muziki wangu, bidhaa yangu inaenda sokoni, walaji
Yeah.
Unajichallenge mwenyewe.
wanakula. Lakini pia inakupa unapojiita mkubwa ujione kabisa kwamba kwa sababu Spotify ndio mtandao namba moja ambao unalipa vizuri, wasanii wanalipwa vizuri, wanaenjoy.
Sasa wasanii wana mind na baadhi ya mashabiki kwamba wanavyoyatoa hayo mahesabu ya monthly listeners inakuwa ni ngumu sasa kujua nani ni noma, nani sio noma. Wameacha tu music kwamba wimbo wako umekuwa streamed mara milioni 8.
Oh yeah.
Ila mwezi huu umekuwa streamed mara ngapi, hiyo hawamuoneshi tena shabiki. Maana yake inabaki kwa msanii yeye dashboard yake na aggregator au watu ambao wana upload hizo kazi zake kwenye hizo platform.
Sawa tu.
Kwa sababu nikwambie wangetuletea si mashabiki.
Yeah.
Sasa ndio kama hapa tu Audiomack tunauana hivi.
Yeah.
Ungeletewa kule kwa wewe unatuambia nini? Unashare. Kwa hiyo hiyo ibaki
Hiyo ni challenge ya msanii mwenyewe.
Yeah.
challenge yake mwenyewe, aone anapoangalia kwenye dashboard yake, ajipime aone kweli mimi ni mkubwa au ndo napiga tu propaganda tu za mtaani, lakini bado kabisa yani kuna kazi kubwa natakiwa kufanya.
Noma.
Crown Media. Crown Media. Hapa ni nyumbani.